Wewe ni fundi wa ngonjera, tena una maneno matamu, lakini kamtafute mjinga na mpumbavu mwenzio, sio mimi. Kwangu umegonga mwamba.
Nini tena?
Ehe, Malaika. Bora hata ndivyo. Bwana Kashemaongo. Yaani anampenda wifi.
Yaani kama ulikuwa kwenye kichwa changu. Na mimi nilikuwa nataka nikwambie hilo hilo.
Sasa hapa nikwambie Malaika. Yaani Kashemaongo, yaani yuko razi tusile sisi lakini wifi yale.
Yaani afanye haraka haraka muoe wifi jamani.
Umeona eh?
Sitakuwa raha.
Yaani inabidi afanye hivyo hivyo.
Mtafurahije? Wewe acha tu.
Fanya haraka haraka mimi.
Rozi. Rozi.
Baya dada.
Njoo mara moja mdogo wangu. Naomba kanichotee maji kisimani.
Dada, mimi nawahi, kuna sehemu naenda.
Alafu wewe. Yaani wewe kila siku kutoka, kila siku kuna sehemu unaenda, unaenda wapi?
Basi nitaenda nikishatoka huko na.
Hapana, naomba kanichotee maji. Alafu mambo yako
Dada, nitaenda nikishatoka huko.
Rozi. Hayo mambo yako ya senga hayo. Kila siku kwa senga, kila siku kwa senga. Hata sipumui wewe mtoto.
Haya dada, mimi naenda, narudi haraka haraka.
Alafu wewe, yaani wewe kila siku kwa senga, kila siku kwa senga, hata sipumui wewe mtoto wewe.
Narudi sasa hivi naenda. Dada, narudi muda sio mrefu.
Madada anakupenda. Dada.
Wewe. Wewe. Jamani. Jamani, wewe. Jamani. Wewe jamani, wewe. Wewe umemtoa wapi huyu? Yaani wewe. Hata siamini. Karibu nyumbani. Jamani.
Karibuni sana. Haya ni mazingira yetu na hapa ni nyumbani. Huyu ni mdogo wangu
Poa mzima. Poa mzima. Kwema.
Nandi.
Abe.
Nadhani nilikwambia kuwa nina wageni ambao kuna watu nilizungumza nao kwa wanatafuta chumba, si ndio eh?
Mm. Mm.
Na hawa ndo watu wenyewe. Kwa hiyo kuna chumba kimoja kipo wazi, kile cha nyuma kule,
Ah.
utawachukua na kuwapeleka katika kile chumba, sawa?
Karibuni.
Hodi.
Karibu.
Karibu shemeji.
Aya, asante. Mambo zenu shemeji?
Karibu. Safi.
Shemeji zangu hao.
Karibu shemeji.
Maanake kwa kudeka nyie kila siku yani mko kwenye miguu ya dada yenu.
Utawaweza hao wenzio?
Hivi hamumchoshi lakini?
Wanadeka au utawaweza wewe?
Yaani nimetoka huko juu, yani liko ng'ari ng'ari. Yaani najisikia kiu vibaya mno.
Kamletee maji shemeji yako basi.
Naomba shemeji nisaidie. Asante shemeji. Okay. Basi basi shemeji basi.
Karibu shemeji.
Haya, asante.
Jisikie uko.
Asante sana.
Kweli maji ni uhai.
Unajua mimi ninachoulizika kitu kimoja kwako wewe, sawa? Yaani nikikwambia kitu unakuwa unanielewa na mimi ukiniambia mimi nakuwa nakuelewa. Umeelewa? Kwa hiyo usijali.
Nakuelewa.
Umeona bwana? Si unakumbuka jana uliniambia kwamba nikija oh sijui viatu vile mimi hivi. Sio nimekuletea? Basi wewe usijali.
Mpenzi wangu umeniletea.
Wewe usijali wala. Na nitakuletea vingine na vingine na vingine.
Sawa, sawa, nitafurahi.
Umeelewa? Eh? Hebu cheka basi kidogo. Eh? Alafu nani unajua unanichanganya unajua. Eh? Au nikuache utembee peke yako?
Ah, bwana twende wote, utaniachaje?
Ah, mambo gani bwana? Eh? Unajua kama nakasirika vile.
Ila baby jana umenifurahisha.
Maisha eh?
Eh, sana tu.
Umefurahi eh? Kweli? Basi leo nitaenda kutafutia hata jogoo.
Eh, aise nitafurahi.
Sawa? La Kiswahili, unajua la Kiswahili?
Eh?
Jogoo la Kiswahili.
Eh.
Chakula kwa Kiswahili.
Eh.
Sasa usijali. Yaani wewe, yaani mimi kile unachokihitaji wewe, mimi nitakutafutia na nitakuletea. Kwa kuwa wewe ni mpenzi wangu, mwanani wangu.
Hivi mdogo wangu, mbona kila siku nakuona unatoka, unaingia, unatoka? Nakuona tu sielewielewi, sijui kumwona hata shemeji yangu.
Danandi bana, shemeji yako utamjua tu. Si unajua wanaume wenyewe hao. Unaweza ukamtambulisha leo, kesho ukabadilika. Si unajua utamjua.
Haya, angalia lakini, nakushauri angalia.
Ila mbona wewe hujawahi kunitambulisha hata shemeji yangu?
Sijui kutambulisha, utamjua tu mdogo wangu, hata usiwaze. Kitu kidogo sana hicho.
Basi utaponita
Ila mimi mwenzangu unavyokuona, sikuelewielewi sasa hivi. Yaani umebadilika sana.
basi utaponitambulisha wewe na mimi ndo nitakutambulisha.
Kweli? Haya.
Nani? Si nilikwambia ile issue ya kazini? Yaani sasa hivi mambo yamekaa sawa.
Mm.
Iyo, si mnanijua dada yenu?
Ndio maana sasa hivi naona nawili nawili kidogo.
Unafikiri nataka mambo mchezo mchezo?
Halo.
Sitaki mchezo kabisa.
Sasa na nyinyi ndio mfanye mpango mwibe zile 200 200 mkanule mikate, umesikia? Msinisumbue, umesikia?
Umeona eh?
Eh.
Ah, tumefika.
Ah, sema onge.
Ehe.
Vipi bwana?
Ah, niambie mimi.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Sio kali.
Eh bwana, ile ile.
Safi sana.
Naona mmepumzika.
Karibu.
Mambo. Uko fresh. Mambo sema.
Karibu.
Kama kawaida.
Karibu.
Haya, asante.
Japo kunajua.
Haya. Oh.
Utavumiliaga tu bwana. Wewe rangi yako hiyo kidogo inatakiwa ipate mwanga wa kutosha.
Wewe?
Ah, tuko namsikiliza dada tuzingua zingua kidogo hapo.
Wewe anaonekana mtu bongo bongo. Mwangae kadevo kake. Na nyinyi shemeji zangu vipi mako sharobaro mwingi? Nyie bwana. Wajanja kweli kweli nyie.
Acha kuwazingua dogo zangu.
Wewe unaona rangi rangi.
Sikia. Ah, dada. Mimi kuna sehemu naenda mara moja, kwa hiyo nyinyi endelee kupiga story.
Shemeji, mbona haraka hivi?
We Sanchu. Tabia gani hiyo? Wageni wamekuja unaondoka?
Dada, mimi si napiga story.
Nyi pigeni story, mimi sitochelewa kurudi.
Hata kama Sancho.
Sasa mke wangu, imefikia wakati sasa wa kufanya vikao vya wewe na mimi kila wakati juu ya mtoto wetu. Mtoto wetu kwa mazingira ya kawaida tu namna alivyo, anaonyesha tayari ameshakuwa. Anahitaji sasa awe na wenzake, kwa sababu ndivyo na sisi tumekuwa kwa mtindo huu. Unasemaje?
Ni kweli mume wangu. Yaani mume wangu uko sahihi. Ni kwa sababu na kwa sababu gani nasema uko sahihi? Mtoto amekuwa anahitaji apate ndoa, na ndoa ni heshima. Lakini ili apate ndoa, apate mwanaume anayeendana na sisi, kwa sababu wewe ni chifu,
Sawa sawa,
maana tunakuja kumpa cheo kikubwa. Eh?
upo vizuri mama. Yaani kwa hilo hapo upo vizuri, na ni kweli kila wakati swala la kukurupuka, mnakurupuka, unakuja kupata mume ambaye kwa kweli haendani kabisa na mazingira yetu ya hapa wala ya sisi tu wenyewe namna tulivyo. Mwisho wa siku inakuwa aibu, na aibu yake haitapotea milele, kwa sababu inatokea mwisho wa siku aje achukue nafasi yangu ya uchifu.
Alafu dada, unajua naenda zangu kwa Senga.
Yaani wewe kila siku kwa Senga, kwa Senga, tukilala kwa Senga, tukiamka kwa Senga. Hata tupumui mdogo wangu. Haya.
Sawa. Baadaye.
Najua mke wangu, kutawala kushika uchifu kwa muda mrefu zaidi, kwa kweli kunahitajika sana busara. Yaani kunahitajika sana busara kwa wananchi wako bila kutumia uonevu au kitu.
Kama kuna nani? Ehe.
Hamna kitu mke wangu.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo kunatakiwa yani kuwe na busara, zitumike busara nyingi sana. Nakumbuka toka kipindi kile anafariki mke wangu mpaka kuja kufikia hivi sasa, naona katika utawala wangu najisikia upo vizuri sana, yaani mpaka nafurahi. Sijui ulikuwa unasikiaje?
Yaani hata mimi nakumbuka kipindi kile wakati uko na mke wako yule wa kwanza kabla hajafariki.
Mm. Sawa sawa.
Ulikuwa ukisifiwa sana, utawala huu, utawala wa chifu huu ni mzuri.
Mm.
Ehe. Yaani nikepo tunatamani hata mimi kama ingewezekana basi tu Mungu anisaidie niingie katika familia yenu.
Mm.
Eh.
Na hivi unaweza ukaniambiaje kwamba nilipokuwa nakufuatilia wewe ulikuwa eh?
Yaani chifu sikulala.
Eh?
Mimi sikulala kabisa yani.
Kama ukuamini kwamba chifu yeye huyu,
Kwa sababu sikuamini hivi kweli mimi naolewa na chifu.
basi ukweli kwamba bwana, mimi nimefurahi kama mwenzangu ulikuwa umeyasikia hayo, na mpaka hivi leo dalili unapoiona juu ya uongozi wangu hapa unaisikia
Yaani bado watu wana imani na wewe.
eh?
Watu wana imani na wewe sana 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 sana. Wanakuzungumzia.
Eh?
Wanakuzungumzia kwa mazuri. Wanakuzungumzia kwa mazuri. Ila tu yani wasije na mimi wakaniombea dua ni dua wengine waingie.
Hilo halipo. Hilo halipo mama, usifikie huko bwana. Usifikie. Ukiona mimi napendwa na watu, na wewe wanakupenda hivyo hivyo.
Eh. Ah, maana mpaka naogopa mwenyekiti wa
Kwa sababu huna historia mbaya.